Musalia na Ndindi Nyoro, na kapteni wetu anatoka Taita Taveta leo, na tumemalizia kwa capital ya Pwani. Tutakuwa hapa kwa siku 2 na tutakuwa tunacheza siasa ya hali ya juu na nyinyi. Bandu wa Mulembe, vile Sarai amesema, hamuko hapa kwa kualikwa, hamuko hapa kwa accident. Mulikuja hapa kutafuta riziki. Wengi wenu mlioko hapa mlizaliwa hapa, mumeoa hapa, mmeolewa hapa na munaishi hapa. Masilahi yenu iko hapa. Huyu kijana Sarai nimekuwa na yeye bunge la Senate na nilimjua akiwa mwanafunzi na nimemlea katika Senate mpaka akakomaa akakuwa mwanasiasa mzuri. Lakini leo kabla hatujasema mambo ya Sarai, lazima tuzungumze mambo ya huko juu, kwa sababu Kwame Nkrumah said, "Seek ye the political kingdom and the rest will follow." Tunatafuta uongozi wa nchi either by ourselves or with others. Tumekuwa hapa Pwani. Mimi 2013 nilizunguka hapa na mzee wa kitendawili tukiwa tunaitwa CORD, tukapiga siasa Tononoka kila mahali, tukaingia katika area zingine, mambo ikawa vile ilikuwa. 2017 tukaungana na Musalia Mudavadi, tukashona nyumba ya Mulembe, tukamgongea mzee wa kitendawili 93% ya kura zenu, na nyinyi mlitusikiza na tunasema shukrani, kwa sababu kila jamii ina viongozi wake, kila jamii ina mlinda boma, kila jamii ina baba yao, na tunawashukuru kwa kutufuata wakati ule uliopita, mpaka ikafika nafasi huyo mzee akaanza kuwa na kiburi, akaanza kutuambia yeye ni Mluhya kuliko Musalia na Weta. Akaanza kusema mambo ya porojo na siyoeleweka, ati yeye sijui ni mjukuu namba 10 na ngapi, porojo tupu. Na sisi tukasema kama Wakristo wazuri, Yesu alisema msamehe, hajui yale anasema. Lakini leo hii tunakuja kuzungumza na nyinyi kama jamii. Mlikuja hapa kutafuta riziki wakati Mombasa ilikuwa Mombasa. Sasa mambo imebadilika. Walaghai wameharibu Mombasa. Walaghai wamehamisha poti ya Mombasa ambayo iliwaleta hapa kufanya kazi. Wameihamisha, imeenda kwingine kwa mashamba ya watu binafsi. And I'm sure many of you muko na stress ya kazi, muko na stress ya ajira, muko na stress ya mapato, muko na stress ya unga, na muko na stress hata zaidi. Mnajua sisi watu wa Mulembe, Bwana Deputy President, mtu wa Mulembe, hata mama akijifungua mtoto ambaye hajafika miezi 9 na bahati mbaya akufe, tunapeleka nyumbani.
Mtu wa Mulembe tuko na very strong culture. Mtu wa Mulembe, we are deeply religious. Ukitaka watu wa Mulembe wengi utawapata kwa vikundi ya kanisa, na tuko hapa leo kuambia wale wale wamefanya sasa bei ya unga, kwa sababu hapa hamuna mashamba, munakula kwa mfuko, na kama hakuna kazi huwezi kula, na kama hakuna kitu kwa mfuko utakuwa na shida. Na mtu wa Mulembe asipokula ugali atakwambia sijakula. Kweli rongo? Yaani umundu wa Mulembe nekecha khubona yarekukha nabola ali nikhwameisa khulile ta, khulile ta, khachele khomanya. Kwa hivyo hii shida yote tuliyo nayo, bandu befwe, saa hiyo le nafasi ekhupe kura, na kura ni masilahi. Kwa kizungu tunasema politics is about interest. It is either personal interest, family interest, community interest, regional interest, national interest, or even international interest. Hiyo ndio inatufanya tunapiga kura. So you have to define your interests. Embwa echichanga niyo bakiwa siku. Embwa sechichanga niyo bakikwila tawe. Efwefwe nga babana benywe, nga bawandayo, nga bararao, khwekhala asi nende Musalia, mala khwabola khuli, what is our interest in the history of contemporary Kenya? What are we looking for? Musalia pale amefika, hatafuti kuwa balozi, hatafuti kuwa PS, hatafuti kuwa regional commissioner, hatafuti kuwa chairman wa board. Weta hapa hawezi kuwa PS. Sisi tuko Super League. Ile tunawatafuta katika Kenya hii tunatafutia nyinyi. And I want to tell you, our people, my people, ya kwamba enju ya Mulembe khuli nende heavy presence everywhere. Nocha Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Vihiga. In fact, right now, our biggest county as the Mulembe Nation is Nairobi. Where in Nairobi khuli nende chikura 820,000. Ukienda Nakuru, jamii ya ndugu zetu wa Kikuyu ni namba 1, jamii ya ndugu zetu wa Kale namba 2, Mulembe namba 3.
Tuko kila mahali.
Ukija hapa Mombasa, muko. Ukienda Kisumu, muko. But what does our number stand for? Hiyo ndio swali. Na nataka kuwaomba, na nimesikia kijana yangu Saraya akisema, sisi tunatoka Tana River leo, na tumewaambia watu wa Tana River, your vote is your right. Your vote is your insurance. Your vote is your future. Your vote is the determinant of where you stand in the Republic of Kenya to be counted and respected as a human being. Wakati huu hakuna kura ya kiholela, munapigia mtu khwenya khubosanga kamalwa kekhungila, omundu kecha aramo lusekhe, anywa ekura, enya mbwa narekukha. Wabaluya oye! Wabaluya oye! Wale waliwafikiri ya kwamba nyinyi ni wa kujaza vikapu, Hiyo mambo imekwisha, hiyo mambo imekwisha. And ndugu yangu, my younger brother Sarai, you have made a commitment here. Hata ule nyongeza umesema na Mlala alifanyia Joho kazi, Joho akamfukuza, nikamchukua nikampa kazi hapo Bungoma, anafanya kazi. Sasa usimtafute. Ukitaka Mluya kufanya kazi na wewe, chukua kuhawa. Na babu ya bebubole. Sisi tumesign mkataba na huyu ndugu yetu. And I want to tell you, I have no history of betraying people. Musalia has no history of betraying people. Huyu Ruto has no history of betraying people. We cannot say the same of the people we have worked with before. Huyo mzee wa kitendawili alinichapa, alichapa Musalia, alichapa wengine, mpaka anaanza kusema we owe him more than he owes us. We owe him nothing. He owes us nothing. We met as a coalition of the willing with dignity and respect. Lakini kama mtu hakuheshimu, bali yefwa kubolaka khulimbwa yakhaba baliyang'a ukipila khusoko, lakini sokipila engo tawe. Sayi khuli nenanywe khubola khuli okhwinyayilakho khubonana naye mundu huyu ndugu yetu William Ruto tumesign mkataba na yeye, mimi na Musalia. 30% ya serikali yake ni ya Ford Kenya na ANC, na hiyo 30% vile nimesema, kuna mawaziri, kuna ma-PS, kuna mabalozi, kuna madirekta, kuna wakurugenzi, hata wakichukua kwa majeshi tuko na mgao yetu, hata wakichukua kwa polisi tuko na 30%, hata wakichukua kwenda kwa bahari tuko hapo hapo, hata wakichukua manases tuko hapo hapo hapo, hata wakichukua nani tuko hapo. I want to tell you here now, you are one of our major constituencies. Na wakati tunahesabu kama balozi ni wanne wanachaguliwa, tutakuja hapa Mombasa tuwaambie tupe mmoja wenu. Kama ni PS, nyinyi pia muwe na mmoja hapa, mnaenda kwake asubuhi kumwambia tusaidie mtoto wetu aende hapa. Na mpige kura kimakini. Hata mkipigia huyu kijana wa Mombasa Cement, ajue kura yenu lazima ibebe basari, kura yenu lazima ibebe mambo mbalimbali ambayo inasaidia watoto wenu. There is no longer free vote in Kenya. Nataka nimalizie, wengine waongee kwa kuwaomba. Wakati huu tuko mbioni, imebaki 44 days kupiga kura ya urais. Ne bandu befwe babolanga bali ukhakendanga aukali mawe yengene niyo manyile khufuka khunyosi balabona. Lakini nokenda enje ino onyola mawo bewe basio bamanyile khufuka ata khukhila mawo. Tumetembea Kenya mzima and I want to stand before you without any fear of contradiction whatsoever, howsoever, and tell you, mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mount Kenya tumeshika. Western tumeshika. Huyo mzee wa kitendawili sasa anazunguka na ule mzee wa minyororo, amesahau kazi yake ya kulinda wafanyakazi, yeye ndiye gatekeeper. Na wengine watu huko wameamua kura yao ni ya William Samoei Ruto. Tumekuja hapa Pwani, hapa Kwale iko sawa. Mimi natoka Tana River, I can tell you my brother, iko sawa.
Musalia anatoka Lamu, iko sawa. Kingi amejikomboa kutoka utumwa wa mzee wa kitendawili, sasa tuko na yeye, mambo iko sawa. Hapa Mombasa, we don't want you to be the fill-ups of others. We want you to be the foundation of the future of your destiny. Na hapa mupige kura kimakini, muwe bakesi ngeng'ana yendemi, muwe bakesi ngeswa, muwe bakesi ngesuma yayila khusili, ne mupe kura yenywe bandu basi. Hapa gavana ni huyu, wenyewe mjipange. Hata niko na chairman wangu Sasa Kumbea is a candidate for MCA na wengine, mtupatie watu wenye wanajua maslahi yenu. Hapana mtu mwenye akiingia anafunga mlango anasema, "Ngojea nikimaliza kula mtakuja kuosha vitu." Hiyo hapana. Kwa hivyo sisi tumesema today, mzee wa kitendawili without us, and he's making exactly the same horrid mistakes that he made before. Wakati alitembea na Ruto, akagonga Ruto, wakamdanganya ati wachana na Ruto, he's just an individual, go over him and go straight to the people. Alienda huko alipata kura. Sasa anadanganywa ati wachana na Weta, Weta hana mtu, Musalia hana mtu, enda straight to the people. Atajua hajui? Atajua. I can tell you, my friends, hata khwakhaba babi khuriena, fwesi khuli nende niye khwama, fwesi khuli nende niye khusalwa, fwesi khuli nende babefwe, fwesi khuli nende bakhusola, fwesi khuli nende bakhulira, fwesi khuli nende bakhutikiya, fwesi khuli nende bakhwokesya engila, fwesi khuli nende baloma bali eyi busiku buliyo birireyi. Semulio? Semulio? Mulembe hoye! Mulembe hoye! Ninajua wale mlioko hapa si Mulembe yote ya Mombasa. Yesu alianza na watu 12, mmoja akajinyonga, wakabaki 11, na wakaeneza injili mpaka ikafika kila mahali. Mkitoka hapa, mai papa ne wamano oche obole khwosio onama khuno nende Weta Musalia, mala bakhwokesya engila, mala engene niyo engila nikhuchilakho, mala engene niyo engila echa khuyila khumatunda, engene niyo engila echa khung'ona maisha kefwe. Mucha khubola murio? Mucha khubola murio? Basi, sasa wacha nimalizie hapa, nimuite ndugu yangu Musalia, na kabla hajaamuka, nenya mubole bandu befwe. Okhwama luno nemuli amano nga bandu ba Mulembe. Mumanye muli enda ya Muluya, enda ya Mutesio, nende enda ya Muyobo khwama nje bukono. Khulanganga khuli Lutesa, Luhya, Teso, Sabaot. We walk as one. Na msimame hivyo hivyo. Hata juzi tumekuwa na kijana yetu hapa kwa port anaitwa Engineer Vincent Sidai. Ameanza kufanya kazi, anaandika watu hapa na hapa, wakamfurusha, wakampeleka kule Lamu kwenye hakuna kazi. Lakini khemubole bandu befwe bali yapana bulobe niye lipana bukelema. Yapana bulobe niye lipana bukelema. The days are coming. Si mumeona polisi wakitembea? Mmoja ako mbele, mwingine nyuma. Sema left, right, left, right, left, right. Sasa hii Tinga ako mbele, Ruto ako nyuma. Left, right, left. Wakisema about turn, Ruto ndiye anakuwa mbele, Tinga ndiye anakuwa nyuma. Na hivyo ndivyo itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Wangapi mnasema mna kura ya William Samoei Ruto?
And I can speak authoritatively on his behalf and he will speak himself. He will not let you down. And we shall not let you down.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.